Siche FC ikituzwa mabingwa wa mwaka huu baada ya kuibwaga timu ya Ngachi FC mabao 2-0 katika uwanja wa shule ya msingi ya Halumuli. Fainali hiyo ilisakatwa katika eneo bunge la Webuye Magharibi katika kaunti ya Bungoma na ilishuhudia mshambulizi Shadrack Wanyonyi akipachika mabao yote mawili katika kipindi cha pili. Dimba hili la Herriano Super Cup likiongozwa na mwanaspoti wa Radio 47 Lucky Herriano linalenga kukuza talanta za wachezaji katika ngazi ya mashinani na kuwapa fursa ya kuonyesha ubora wao.
Timu nane, tatu za watoto wa kike, tumekuwa na timu za under 17 pia zimekuwa pale, na basically tunasema kwamba we are giving back to the community na pia kunurture vipaji. Tumekuwa na macoach kutoka timu mbalimbali za FKF na pia kuna ushirikiano kutoka kule Tanzania kuhakikisha kwamba waki identify talent hapa wanawapeleka katika nchi za kule nje na pia angalau ligi zetu hapa nchini Kenya.
Yatakuwa makubwa sana hata kuliko huu uwanja, manake vijana wamekuja, unawasikia wale wanaotangaza, zile ni talanta zile za kukuza watangazaji. Hawa wanaocheza sio kutuzwa tu, lakini kuangaziwa kwenye vyombo vya habari Radio 47 na TV47 na waandalizi hawa ambao pia wamemshika mkono Lucky Herriano. Sisi tunamtilia dua kwa sababu si wengi ambao wana muda wa kuandaa shughuli kama hii.
Natamani sana nisaidie nifike mbali, nikuje nisaidie hawa vijana wenye hawachezi hapa hivi. Natamani sana mazee nifike huko juu ili nikuje nisaidie maboys huku hivi. Mazee akinifanyia hivyo mazee nitashukuru.
Najaribu sana hizo tournament za wafadhili zote. Kwa mfano nilisikia leo kutakuwa hapa na Radio 47, TV47, ilibidi nilete vijana wangu wote waonyeshe uzoefu wao. Sasa kuanzia hapa mimi naomba tu mtu yeyote ambaye anakuja na such a tournament akiona zile talanta, naomba tubebeni vijana tuwapeleke pale mbele.
Kuu kabisa kuona ya kwamba kijana wangu huyu ako na moyo mkubwa ambayo anaweza kukuza vijana wenzake, na kwa sababu ya generosity ambayo ako nayo kwa ajili ya kuona vijana wenzake pia wanakuzwa na wanaweza kuendelea na wajimudu katika maisha.